Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Hello, hello, karibuni tena kwenye channel yetu ya Women Affairs TV. Tunashukuru sana watazamaji wetu na ndugu zetu, marafiki zetu ambao mmeendelea kutufuatilia kwenye channel yetu. Asanteni kwa comment, asanteni kwa kushare video zetu, asanteni kwa kusubscribe. Kama kawaida yetu, leo tena tumewaletea mada ambayo inasema kwamba, ngoja nisome ili nisikosee, ha? Inasema hivi: how can we sustain our marriage in an environment where 50% of marriage are ending up in divorce? Ngoja nisome tena wamama taratibu, yeah? How can we sustain our marriage in an environment where 15% of marriages are ending up in divorce? Ngoja ni summarize hii topic kwa Kiswahili kidogo kwamba tunawezaje kuendeleza ndoa zetu katika mazingira ambayo 50% za ndoa zinaishia kwenye talaka. Kwa karibuni sana wamama, tuweze kudiscuss mada, lakini pia kama kawaida yetu tungependa kuwaruhusu wamama wengine wote ambao mnaendelea kutufuatilia, please, let's come together to share the ideas, kwa sababu maana yetu ni kuweza kusaidiana kwa pamoja. Kwa hiyo ukiandika komenti zako, ukiandika ukishare video zetu, unatusaidia sana sana na sana, unawasaidia wamama wengine ambao wanaweza kupata nafasi ya kuweza kusikia mawazo mbalimbali juu ya topic ambazo tunazifanya hapa kwenye channel yetu. So karibuni sana wamama na mbarikiwe.
Asante Lilian kwa kuintroduce topic moto moto haswa. Ni kweli tunaona sasa hivi dunia mali tunapoishi na zaidi dunia nzima kwa ujumla, ndoa nyingi kweli zinaishia kwenye divorce, ndoa za Wakristo, ndoa za non-Christians, ndoa za watu wenye pesa, ndoa za watu wasio na pesa, ndoa za watu walioanza kwa upendo mkubwa, waliokuwa wanaonyesha upendo mkubwa, ndoa za wakufunzi wa ndoa, ndoa za wanafunzi wa ndoa. Right. Mimi nasema au mimi mtazamo wangu binafsi ni kwamba pamoja na more than 50% ya ndoa zinaishia kwenye divorce, kuna bado hiyo pasenti nyingine ambayo wanaendelea na ndoa. Kwa hiyo yani binafsi napenda kufocus kwenye the positive bit. Kwa nini hao wanaoendelea na ambao bado wako kwenye ndoa wako? Ukisikiliza watu ambao wamekaa kwenye ndoa miaka mingi zaidi, kwa experience ya kwangu, yani nilivyo ambapo nimesikiliza watu wengi wanasema ndoa it takes two good forgivers and two good apologizers. Yani wale watu wawili ambao wanaweza kuomba msamaha na watu wawili ambao wanaweza kusamehe. Kwa hiyo yani mke na mme wakiwa wanaweza kufanya hayo mambo mawili, hakuna kitu chochote ambacho yani hawezi kufikia kwenye divorce. Obvious kuna challenges kubwa nyingi sana zinatokea katika ndoa, ambazo zinawasababisha watu wafike mahali waseme yani hatuwezi tena, yani it's beyond kurekebishwa. Kwa hiyo kama mmoja anaweza kumsamehe mwenzake no matter what they've done, na kama mmoja anaweza kuomba msamaha kwa kumaanisha na kwa kutokurudia makosa deliberately, naamini ndoa zinaweza zikaendelea tu kuwepo kwa siku zote. Hakuna challenge yoyote ambayo itawashinda watu hao wawili wanaweza kusamehe na wanaoweza kutoa msamaha katika lolote, kwa hali yoyote, kwa kosa lolote, kwa challenge yoyote, kwa ugumu wowote. Ninaamini inawezekana. Au wanao ambao wamedumu kwenye ndoa, sio kama hawajapitia challenge kubwa. Kuna watu wamepitia challenge kubwa sana, na pia naamini kitu kingine, by the way, mkiweza kupita challenge wanandoa, yani kwenye changamoto kubwa sana, mkavuka mkiwa pamoja, inaongeza upendo zaidi na inaongeza heshima na inaongeza hali fulani hivi, yani ya mshikamano zaidi. Kwa hiyo binafsi na kwa kuchangia kidogo tu ni hivyo kwamba it takes two good forgivers and two good apologizers to make it to the other end.
Ah, thank you. Asante dada Diana. Two good forgiver, that is powerful. And what if one is not a good forgiver? Then you mean that that could bring people to the divorce, eh? When one is not a good forgiver, because it takes two. It's a mutual action. It has to be two of you. Yeah, sijakaa kwenye ndoa muda mrefu sana, ni miaka 18 tu mwaka huu. Kwa hiyo kwa vitu vichache ambavyo binafsi, marafiki, of course kusoma mambo tunayoyaona, nitasema vitu kiasi tu. Nafikiri kuna mtu alishai kuongelea mambo yale ya nini, love language whatever. Kuna kifupi mimi niseme hivi, kitu kikubwa cha kwanza kabisa mimi nachosema Mungu anasaidia kwenye ndoa ni nyinyi watu wawili kuwa watu wa maombi pamoja, watu ambao hata mkipita kitu kigumu mnakaa tena pamoja, kwamba hili jambo Bwana umenikwaza, yani mnakuwa na ile communication ya hili jambo ni gumu, lakini mnakaa pamoja kwa sababu hakuna anaweza kuulinda mji kama Mungu haulindi mji. Yani you can't do your own without kumkabidhi Mungu awasaidie. I think is Proverbs 6:3 na 16:3 na 6 3:6 as well, kwamba acknowledge God in everything you do and you will straight your path. Yani mkabidhi Mungu katika kila mnalolifanya. Hii pia inatakiwa iapply kwenye ndoa. So mkiwa kila mnalolifanya pamoja mnamkabidhi Mungu, yaani inamaanisha kwamba katika magumu, katika kupishana, katika kuamua kusameheana, katika kila mazingira mmeamua everything sisi tunachokifanya tunamkabidhi Mungu. Sasa mfano, mmeenda mmepiga magoti, mmemkabidhi Mungu, unajua Mungu atakachowasemesha hapo, definitely atawaambia kusameheana kama alivyosema, kama ni jambo la kusameheana, au hapa tulia, au hapa jifunze language ya mtu mwenzako. I think ni Dr. Nani anaitwa yule anafundishaga five love languages, eh? Kwa kwanza ni maombi, pili knowledge. Nimesema kwenye ndoa inahitaji kuwa na knowledge and understanding na ule uwezo wa na will, yani utayari. Ni kama ambavyo mtu unasoma udaktari, eh? Au unasoma engineer, mpaka uwe engineer uwe daktari, maanake umeingia darasa ukajifunza. Same applies kwenye marriage, ili Mungu atusaidie tusifike huku kwenye divorce, yeah? Tunahitaji kujifunza kwa sababu vitu vingine, huyu mtu tangu mmekaa wote, kuna tabia zinabadilika, kuna vitu ambavyo wakati wa uchumba hukuviona, unaviona nao unashangaa, eh? Labda unafanya kitu hiki unafikiri hapa ndo nimeonyesha love, kwa sababu ukipata knowledge ina maana unajua niguse wapi, batani gani, batani gani nisiguse. That way ile inawasaidia mnakuwa pamoja, kwa sababu karata zako za kwake hazifanani.
Kwa hiyo ina maana kwamba tupeane chansi ya kukua pamoja. Yaani vitu havitokei mmeingia basi mko, wanasemaje, yani mko mbingu moja kwa moja, mnaweza kila kitu. So ili Mungu atusaidie tusiende sana kwenye kuwaza divorce, knowledge na utayari wa kufanya vitu pamoja. Ndoa ni na mambo mengi, yani lazima kutoa nafasi ya kujifunza. Najua mara nyingi kuna kuchoka, kuna kupitia vitu vingi sana, yani kuna kuto kuelewana, kuna kupishana na nini, lakini tukipeana nafasi ya kujifunza tukajua vitu mbalimbali. Najua watu wengi imeshasoma kile kitabu cha Five Languages, ni sawa, lakini nafikiri pia kuna vitu vingine vya kujifunza. Kitu kimoja ambacho nilikuwa natamani watu pia Mungu atusaidie, inaweza katusaidia kuavoid hiyo. Kwanza, yani intentionally usiwe na hilo wazo la divorce, yani lisiwepo, yani that is not option. Unasema hii is not an option in my marriage. Yani umeshaiweka aside hiki kitu cha divorce, akizungumziki kichwani mwangu kabisa, yani hujaweka seed. Yani ukishaanza kuwaza make tayari kuna seed kama umeipanda, alafu itaanza kukua taratibu, then baadaye itazaa matunda. Kwa first thing katika kujifunza na kila kitu unavyoendelea kuvumiliana, that wazo lenyewe intentionally unasema I don't wanna have that mentality kwamba ikiwa hivi na hivi na hivi nita divorce. Yule dada alifumania, ningekuwa mimi ninge divorce, ningeondoka. Yani tayari umeshapanda mbegu, ushajiwekea mbegu fulani. So what if kile kitu kitokee, na maana ulishapanda mbegu utafanya. Umeona? Kwa hiyo Mungu asaidie tuwe na knowledge na utayari wa kujifunza na kukua pamoja, kwa sababu tena kuna mtu akawa anafundisha kwamba wengine mpaka 17 years ndio mnaanza kujua, kwa sababu you may love each other but you're not connecting. Yani the love is there, you love each other, lakini there is no connection between you two. Connection hapo ndo unapokuja kwenye mambo ya knowledge, kujifunza vitu mbalimbali kama ndo nini na nini na nini na nini. Kitu kingine ambacho ningesema cha kuongelea, deal with your failures. Yani mshughulikie mambo ambayo mmeyakosea, ndipo inapokuja forgiveness. Yani kusiwe na ile tabia ya kufunika funika kwamba amefanya hivi na hivi, umefunika funika. Yani tusipodili na failures ni rahisi sana kutupelekea kwenye divorce na hata kupata hilo wazo kama yani ndo hivi basi. Kwa sababu nini? Hakudeal na zile failures. Mwingine alikotoka, ukuta alikotoka alikuwa bullied, alikotoka alikuwa abused, alikotoka kuna vitu vilifanyika. Sawa. Kwa anaingia au alilelewa kama mtoto yatima. Kwa anaingia huko alifundishaga nafikiri ni mchungaji mmoja akasema kuna watu wanakuwa mayai mayai, wengine wanakuwa nini sijui, wenye nguvu nguvu. Kwa hiyo anajikuta alivyoingia zile failure, majeshi jeshi, yes.
Wajeshi jeshi.
Kwa hiyo ukiingia, deal with failures ambazo ulizotoka nazo, kama unaona zinakufuatilia, ndio tunarudi kule, kaa na mwenzio, mfanye maombi, kuwa muwazi. Communication ndio inakuja tena hapo. Kuwa muwazi, muambiane, muongee, kwa sababu nimegundua sawa, tunashukuru Mungu kwa ajili ya mentors, tunashukuru Mungu kwa ajili ya wazee ambao Bwana amewaweka, lakini wawili wakiweza kuwa wanaongea wao mambo yao na wasiruhusu namba 3 na 4 kuingia na mkaweza hilo, mara nyingi linasaidia sana mkadili na nini failures. Na katika kudili na failures, mnapopeana forgiveness, sawa, sio mara zote kwamba mtu anapokupa forgiveness ya kwamba sasa kesho anabidi aanze kukutrust. Forgiveness does not connect trust straightforward. Forgiveness ina just open door kuleta ile trust again. Kwa mnaposameana, tunaposameana watu wa mke na mume, Mungu atusaidie tupate ile neema kwamba nimemsamehe ndio, Yaani nimekusamehe lakini sitakusahau. Huwezi kusahau, memory zinakuya, zinakumbuka na baadaye zinakuletea emotions fulani. Kwa hiyo kupeana nafasi pale katika kusamehe, kupeana nafasi kwamba hapa ndio nimesamehewa, huyu mtu ana build trust taratibu. Kwa hiyo tunakuja kusema nini hapo? Uvumilivu unaingia ndani. Kwa hiyo Mungu atupe neema kuweza kuona namna ya kukua pamoja, tukipata ufahamu, tukideal na failures zetu na tukijua kwamba love can be there, but are we connecting? Do we know our languages? Do we understand each other? Vitu gani tuvifute, vitu gani tuvitengeneze? Lakini katika hayo tupeane muda, tusiwe na haraka na kuondoa hiyo mentality ya kwamba siku moja nitaleta divorce. So that can help us kuweza kuendelea kukaa na kuvumiliana mpaka pale ambapo tunakuwa na kuwa na ile hali nzuri zaidi katika maisha ya ndoa. I think kwa mimi ningetoa mawazo kama hayo ambayo binafsi baadhi ya vitu vimenisaidia kwa namna hiyo. Yeah.
I can't agree more with you kwenye hiyo hali ya connection. Unaona, katika hii mada ninaona kwamba as couples kunafika mahali kunakuwa na ile hali ya mazoea, tuseme tunachukuliana poa, unaelewa eh? After 5 years, 10 years, watu wanaweza kuchukuliana poa tu kwamba mume wangu hivi atakuwa sawa, atakuwa sawa. Tunakuwa tunaishi, tunaenda maisha ya kuassume. Jambo la kwanza kwangu mimi ninaona connection, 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 connection ni muhimu sana. Unajua nilikuwa nawaza nasema hivi, ingapo watu tungekuwa tunafikiria pale ambapo, yani what was the main reason ya nyie kuanza, yani what was the main reason pale mlipo connect ilikuwa ni nini? Kile kitu kuweza kuwa nacho kila wakati bila kusahau bila kukisahau kinasaidia sana kufanya mtu unakuwa alert ya kuona kwamba okay, nilimpendea huyu mtu kwa ajili ya such and such and such a thing. Unaona, najua of course maisha, changamoto na nini na nini zinafanya watu wanakuwa wako busy.
Yeah.
Kwa hiyo naona kwamba ni muhimu sana kuweza kuwa kurudi often, kuweza kurudi often, sorry, kuwaza ni yale ambayo yaliwafanya mkaweza mkawa pamoja at the first place. Unaona, yatawasaidia, yatawapa nguvu ya kuweza kuendelea katika relationships. Kitu kingine, ni Mungu tu, unaelewa, challenges zipo. Kwa hiyo katika hali ya maombi, na of course mtu ataniambia Winnie, nimeomba, niliomba, nikafunga, nikafanyaje, nikaenda kwa watumishi, bado ndoa yangu ikakatika. Lakini yani still that's the solution, unaona, yani that's the solution kwamba yani mtegemezi wetu ni Mungu tu, unaona. Alafu pia kutokuwa na ile hali ya kukata tamaa so quickly, unaelewa eh? Nadhani pia ni kujipa nafasi ya kuweza kuheal over time. Kwa hiyo kama mnapata kuwa na changamoto katika ndoa, yani kutokuchukulia ile decision ya haraka haraka, unaona, pause na ule uchungu uliokuwa nao, take time with it, unaona, learn from that thing, and then with time unajikuta kwamba unafanyaje, yani hiyo hali inaweza ikapotea, hasira inapotea. I think watu sometimes wanaweza tukawa very quick into reacting katika makosa au madhaifu ambayo tunao katika ndoa, hataki kujifunza, unaona, yani couples wanakuwa kwamba I know and the person knows, I know she knows, he knows, I know, you understand? Kwa hiyo inafanya kwamba ni rate ya ndoa nyingi zina end up into divorce. Alafu pia ni kuchukulia vile zile nani the five languages, kuweza kujua kwamba what are the five languages of love. Unaona, kuna watu wengine wanapenda affirmations, kuna watu wengine wanapenda gift, kuna watu wengine wanapenda physical touch, kuna watu wengine wanapenda just an act of service. Unaona, kwa hiyo ni vizuri sana, ni vyema kama watu walivyofanya research, kuweza kuzingatia hivi vitu ili kuweza kuboresha maisha yetu ya ndoa, unaona eh? Alafu pia kuwa na sweet communication. Communication is really really key, unaona. Kama ni mama unateseka katika ndoa yako, something is not happening, something is not going right, just say it, unaona. Then wanawake tunakuwa kuna ile fear ya kusema kwamba nikisema jamii itanionaje au mume wangu atanionaje, nitaonekana labda mimi mzembe, I don't si mwerevu, vitu kama hivyo, you understand? Kuna hii some sort of mentality ipo. Sasa unakuta unaumia. Sasa the thing is unaumia, tuna add, tuna add, tuna add kwenye moyo, tunaongeza tu, and then with time you just burst. Burst yako inakuwa nini? I'm out of this marriage, you understand? Lakini kama ukimwelezea mume wako, sababu inaweza ikaa kweli in one way mwanamume wako hajui kile ambacho you're going through, haelewi, hana understanding. So I believe kwamba katika having sweet communication, I mean, I need to put the word sweet communication sababu inaleta uvumilivu, unaona. Tukiwa na ile sweet communication, tukiwa na ile hali ya kwamba okay, this is a concern ya mke wangu au this is a concern ya mme wangu, then inatupa ile hali ya kuvumiliana na kuendelea katika ndoa mpaka kifo kitutenganishe, as jinsi ambavyo tumefanyaje, tumeapa. Alafu pia nadhani pia unajua kuna nilikuwa najaribu kugoogle hapa na types of generations, eh. Kuna, I think either there are four or five types of generations. Sorry, naangalia chini, nataka nizisome. Kuna baby boomers, kuna millennials, kuna generation Z, kuna silent generation na kuna greatest generation. Sasa ni kuangalia katika hivi vitu, watu waliooana in the 60s, we cannot expect watu wameoana in the 80s, in 2021 wa behave the same. You understand? Kwa hiyo I think ni muhimu ili kuweza kusustain our marriages ni kujua kwa sisi ni watu ambao sisi hapa labda ni baby boomers. Kwa hiyo kama ni baby boomers, then how do we behave? What are characters zikoje? You understand? And then that way mnaendana na ile hali, hamuendani na yani of course ni muhimu kupata the key things ambazo labda wazazi wako wamefanya, lakini sometimes it doesn't work kwa sababu generation ambayo ni kizazi cha kwenu ni tofauti na kizazi cha wazazi wa kwenu. You understand? Kuna a lot of challenges ambazo zinakuja. So if we tend to focus as well katika what type of time ambao tumeoana na kuweza kujua types of those people ambao yani ile types ya hao watu, kama ni baby boomers for instance, inawasaidia kuweza kusaidiana katika ndoa. Kwa hiyo inapunguza makali na strain, kwa sababu kama kwa mfano labda uko wewe ni baby boomer alafu umezoea kutoka out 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 out, alafu unakutana na mwanamke wako labda yeye sio baby boomer, labda ni generation nini ambaye anataka tu kukaa nyumbani na kupika chakula, there will be friction, unaona, kutakuwa kuna mkwaruzo fulani. But if we tend to see, go back to where it all started, unaona, appreciating each other, the five languages, alafu na ku seek counsel to other people, itasaidia kwa mtazamo wa kwangu kufanya ndoa zetu ziwe sustainable. Yeah.
Labda na mimi nichangie kidogo kuhusu mada yetu hii. Nilikuwa nawaza, nikaanza kuangalia yani ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasaidia kusustain marriage, lakini kila nilipokuwa najaribu kufikiria ikawa inanijia kwamba start with yourself. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa kwenye ndoa kwenye miaka 10 now, and when I look back toka tumeoana mimi na mume wangu mpaka sasa hivi, there are some of the things that I experienced na nikafikia point nikasema, if I don't change this, there's no marriage. And I just want to be raw as much as possible because naamini inawezekana kuna watu wengine wanapitia the same thing and au maybe tunahitajika kubadilika. So nitaongea vitu vichache sana ambavyo mimi nilikuwa nikivifanya kwenye ndoa, nikagundua nisipobadilika mama, ndoa inaondoka hivi hapa naiona. Okay, the first thing ni ujuaji. Ujuaji kwenye ndoa. Yaani mimi niliolewa ni mjuaji.
Yesu.
Mtanisamee wa mama, inawezekana nyinyi mmeokoka. Mimi naomba tu yani niondoe. Yaani nataka nielewe mimi nilivyo. Nilikuwa mjuaji na ni kwa sababu nilikuwa nimejifanya mimi nimesoma vitabu sana kabla ya ndoa.
Your children.
Nimefundishwa sana baby nini baby nini wanaita the
Bridal shower.
Kitchen party.
kitchen party nyingi, nimefundishwa kwa nimeingia kwenye ndoa nikijiona mjuaji.
Nilipati.
Na sikuwa nataka kufundishika chochote, haswa kuambiwa na mume wangu, kwa sababu najiona mimi nimefundishwa, najua vitu. Na ilinichukua muda, to be honest, kurealize kwamba ndoa ni safari mpya kwa kila mtu. Hakuna anayeijua kesho ya ndoa itakapokuwa. Ni sawasawa na wokovu, kwamba umekuwa na mtu, hata kama huyo mtu labda alishaoaga akaacha au akaachwa akaamua kuolewa tena au kuoa, unapoanza na huyo mtu usianze kumletea experiences zako ambazo ulipitia na mtu yule kwamba mimi naijua ndoa wewe. Hakuna anayeijua ndoa. Mtu ambaye unaanza naye ndo unaanza naye safari, so unatakiwa mkae pamoja, mtembee pamoja kwenye hiyo safari, kujifunza pamoja, usijionyeshe wewe ni mjuaji.
Knowledge.
So hicho ni cha kwanza. Ilibidi nikae niseme, you know what, inabidi niache ujuaji, hakuna hapa ujuaji. Cha pili, dada Salome amegusa point ambayo nilikuwa, I was so bad, to be honest, wa mama. I was very very bad. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye watu wote mtaani nikiwakosea au akimention Lilian ulitukosea, I will say sorry faster. Like I am very, na genuine, I am very sorry. But I wasn't that way to my husband. Yani nitamkosea, lakini nilikuwa nina justify kwa nini nimekukosea, kwamba nimefikia to this point because you did 1 2 3. And hiyo ilikuwa inanipa kiburi not to say sorry. And my husband for years he kept saying sorry hata kama hajakosea. Na nakumbuka nadhani few friends of mine nilikuwa nimeshawahi kuwashare kusema kwamba hata sometimes nikikaa yani chini nikakaa nikafikiria yani labda imetokea jambo fulani ambalo labda kama mikwaruzo, nikikaa chini kwanza kufikiri, to be honest, najiona mimi ni chanzo, lakini kurudi back to say sorry to my husband was so hard. He kept doing that to the point nadhani akagundua kwamba why am I keeping on saying sorry? So what happened, nikawa nikifanya labda kosa au akifanya kosa, kwa sababu mimi sisemi sorry na yeye akaanza kunyamaza, lakini kwa sababu ilikuwa ni mtu nimeshaanza kuwa selfish, I always wait for him to say sorry, akawa hasemi. Ndipo nilivyojua kwamba usipoambiwa samahani is so painful. Ndipo nikaanza kugundua all these years nimekuwa nikimuumiza sana mume wangu, just for me not being able to tell him I am sorry. Ikafika kipindi namwambia, mpaka nikamwambia, yani this is not the man I married. Like I started to look, where is that man? Lakini bila kujua mimi ndio nimemfundisha. Na nakumbuka akaniambia kabisa, Lilian, you taught me. So, to the point ikabidi tufikie like, we have to sit it down. Ikafika kipindi ambacho sasa na mimi nikaanza kuona maumivu ya kutokuambiwa samahani. Kwa nikagundua kwamba there is power katika kusema samahani. Na nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikawasamehe watu wa nje kwa haraka sana, like amenikosea, but it was so hard, na nilikuwa na justify, oh, because I love you, sitaki wewe unikosee mimi. But ulimwengu hauko hivyo, ndoa haiko hivyo. Mko umeolewa na mtu ambaye ni, mmetoka familia tofauti, mmefundishwa tofauti, so mnakuja pamoja, vitu viwili, Vinawekwa pamoja, kwa hiyo lazima kutakuwa tu na mikwaruzano. So I learned again kwamba you have to be able to forgive your husband or your wife, kwa sababu kama unaweza kuwasamehe watu wengine wa mtaani, kwa nini usiweze kumsamehe mwenzako? Au kuanza kujustify like, I did 1, 2, 3 because, and I think that is very bad na ni selfish, yani ni kuwa na selfishness, kwa sababu unajifikiria wewe tu, ndio maana una uwezo wa kumwambia kwamba kwa sababu ya hivi na hivi, yaani unakuwa unajiona wewe peke yako ndo unaonewa, lakini sivyo. Na I want to believe kwamba vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye au matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye ndoa ni kwa sababu tumevitranslate in a wrong way. Kwa mfano, ngoja niwape mfano, mnaweza mkacheka kidogo. Mimi kwa sababu nimekuwa kwa kupigwa nikivunja chombo au kwa kusukumizwa kwa sababu nimevunja bakuli, yani hivyo. Nakumbuka one day nilikuwa niko jikoni nikagonga nilidondosha kikombe. Mume wangu akauliza tu kwa upendo, Lilian, kitu gani kinaendelea huko? Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nikifanya hivyo napigwa, yani ikanijia ile what do you mean? Mtu ameuliza. Kwa hiyo mimi nimetranslate kutokana na nilikotoka na mateso yangu ya dunia. Kwa hiyo nimeyaleta kwenye ndoa, sasa naanza kumjaji mtu na wewe ndio utakuwa hivyo hivyo, lakini sio kweli. What if ningeichukulia in a positive way kwamba ananicheki kama niko sawa or not, lakini kwa sababu nimereact kutokana na hayo mambo ambayo nimetoka nayo, then inapelekea argument kwenye ndoa. So nikajifunza pia, unapoingia kwenye ndoa hakikisha unaingia ukiwa mtupu. Najua ni process, lakini nadhani ukiamua, kwa sababu it start here, ukiamua kwamba I'm starting a new journey, no matter what, katika hii journey nataka niwe mtu ambaye ni sahihi, yani niwe mtu ambaye nimeingia ni mtupu, hata kama ninavyo basi nidili navyo katika kwa uzuri, lakini usilete matatizo yako ambayo umekuja nayo kuja kumtesea mwenzako, because that's what happened, mpaka hadi uone matokeo mabaya ndio unagundua kwamba ulikuwa unamuumiza mwenzako. So I realize kwa kweli hivi vitu nikiendelea kuvifanya havitoendi vizuri. Na utu mwingine, kitu kingine ambacho pia nadhani wamama wote mmekigusia, ile kumjua mwenzako, kumjua mwenzako kwamba ni kitu gani yuko na, kwa namna gani. I'll give you an example. Nakumbuka for years again nimekuwa mimi nishasema kwa sababu nilikuwa mchapakazi toka zamani, yani nimefanya kazi, yani I don't care kuosha vyombo, kudeka, I don't care nimesaidiwa na mume wangu sijasaidiwa, lakini mtu ambaye anasaidia yani saa zote you don't have to ask him to help. Lakini kwa hiyo nilikuwa na ile I will do everything, I don't mind. So mimi nikawa najua kwa kufanya kila kitu kuhakikisha namtengea chakula mezani, yani like ile proper nyumbani wa mama, mume wako amekuja umemkaribisha, kaa chini, supu sijui ni, nikawa najua ninaonyesha heshima. Lakini katika hayo yote ambayo nilikuwa nafanya, mume wangu alizidi kuniambia you don't respect him. And I'm thinking, what do you mean? Sijui kwa mama, labda jamani peke yangu, nyinyi naona mmenya, yani holy, eh? Lakini I'm telling you.
Unatuchokoza Lele.
Inawezekana
Sio holy Lili, ndio tumaana tukasema tunakuwa pamoja, ni safari ndefu.
Exactly. Sasa anakwambia no, yani mpaka hadi nikasema sasa Mungu, mbona kama unajua unakuwa frustrated like I'm doing, kwa sababu unadhani definition yako ya respect kumpikia, kumwayania asubuhi, yani asifanye fanye shughuli, yani ni respect, but no, men they have their own definition of respect, and if we are not careful, yani tutaenda maisha na maisha hatuwajui waume au hatujuani au hatuna hiyo connection we mentioned. So I think it's very important kumjua na kumjua mtu wako.
Connection.
Na utamjuaje mtu wako? Muwe na wakati wa kuongea pamoja. Nadhani kuna siku nilisema nina meeting na poa mama, mkaanza kunicheka, but you need to have that time, a meeting time where you can sit, you discuss issues.
Yeah.
Kwa mfano, Mara nyingi watu tunakaa like, tell me my wife, ni vitu gani ambao unataka mimi nibadilike? And then I will say it kwa sababu najua katika hichi kipindi I won't be judged. Like, hataanza oh umeanza. Lakini unajua ukianzisha kwa hiyo issue kwenye sehemu ambayo ndo issue imetokea, hamna maele, yani hatuwezi kuongea. But if you place, like, tell me what do you want me to change?
Yeah.
1, 2, 3. And kweli anaenda kuhakikisha anafanya yale, ambaye mmekubaliana anataka ubadilike, naye anakwambia, na unamuuliza okay, mume wangu unadhani na mimi ni kitu gani ambacho unataka nibadilike? Anakwambia 1 2 3, then you know, na unajua kabisa hapa ameniambia kwa upendo, lakini subutu kuraise hiyo issue kwa sababu issue imetokea, siwezi kukusikiliza. So I think it's very very important to have a time together and discuss issues as a family.
No.
As you know, nakumbuka baba mmoja alitufundisha, Mwalimu Kaluzi alisema wakati kabla hatujaoana, alituambia kitu kimoja cha msingi sana kwamba ninyi ni one team, mnaoana mnakuwa one team. Ikitokea tatizo katika ndoa, nyinyi njoeni upande mmoja, afu tatizo liwekeni mbele, yani nyinyi muamue kudili na tatizo, lakini sio eti wewe umekaa hapa alafu tatizo hapa alafu mwenzako hapa, sasa ndo mnaanza haiweki that way. But tatizo likija, mnakaa pamoja as a team, mnaanza kwanza moja kulishangaa tatizo limefikaje fikaje kwenu, how are you gonna deal with it? And I have seen the power of doing that. And to be honest, you know, mnakuwa hatujafika kwa sababu bado ni safari ndefu, but so far vitu ambavyo nimeweza kujifunza kwenye ndoa ni hivyo kwamba, unajua sometimes ukiwa unaelezea experiences zako inakuwa more of reality to you, na hata inaweza ka connect kwa mtu mwingine. So hivyo ni vitu ambavyo mimi niliviona, to be honest, ni hatarishi kama vitaendelea. Imagine wewe kila siku husemi sorry tu, afu mwenzako kila siku anabeba tu, kila anachoka, au wewe you know. So I have experienced ndoa, kuona ndoa za watu zimevunjika just because mtu ameshindwa kusema samahani. Na huyo mtu anasema, yani Lilian, I wish huyu mtu aje ananiambie I am very sorry my wife, I did 1 2 3. Lakini kwa sababu hajaja hata kusema sorry, sasa anamwambia je, basi ndoa irudi, kwa sababu kweli amenikosea, hili ni kosa linaonekanika, you can even see this one, just to say sorry. So there is a power in saying sorry. And if we want our marriage kuendelea, na of course wote wa mama, sitotaka kurudia pointi, tunahitaji maombi. I've seen things ambavyo vimebadilika kutokana na maombi, kwamba hichi Mungu, huyu ni mwanao, deal with him, na yeye anasema huyu ni mwanao, deal with her. Things are happening. So I think ni safari, kila mtu ana safari yake, lakini nadhani ni muhimu kujuana. Na kitu kimoja mume wangu alikuja kuniambia ambacho kilibadilisha perception kabisa kwamba Lilian, hata kama one day nakwambia kitu kibaya kimekuumiza, I want you to know kwamba I will never do anything intentionally to harm you. That give me assurance like, okay, hata kama kifanya kitu unakaa mara mbili unajiuliza, baadaye unapata what did you mean kufanya hichi au kusema hichi, kwa sababu unajua he will never harm you na amekupa hiyo assurance. So I think kupeana assurance na kumjua kwamba mtu wako jamani hawezi kuniharm. So thank you so much wa mama, unless kuna mtu anataka kuongezea kidogo.
Yeah, kitu kimoja kimenijia, unajua wakati mwingine vitu vingine kama tulivyoongea, Mungu anaweza akatusaidia tukafanya tukakuwa pamoja na nini na nini. Of course vyote viko kama tulivyosema, tunamkabidhi Mungu ndani ya maombi. Lakini kitu kingine ambacho nimegundua ambacho kinasababisha mambo ya divorce, mambo ya ndoa kuwa ngumu sana, uchawi. Hatujazungumzia uchawi. Unajua uchawi pia upo. Saa ingine watu wanakuwa wamelogwa, wamefanyiwa vitu fulani, wamezungumziwa vitu fulani. Kwa hiyo pia katika kule kuomba kwetu, saa nyingine kuna vitu unaona da, hapa ngome hii ngome kali hii. Kwa hiyo saa nyingine pia tudili na uchawi. Uchawi upo, unajua kwenye Biblia pia unazungumzwa. Kwa hiyo tutadili na mengine, lakini pia tukumbuke katika kuomba kwetu tukatae mambo yote ambayo yamefanyika katika ulimwengu wa kichawi wa kuharibu ndoa zetu. Na utakuta huyu anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri, umejikuta umekaa, umekusanya vitu vizuri vya mwenzako, una appreciate, yani haung'ang'anii mabaya tu.
Kuna vile vizuri umekaa, ukikaa unamwambia, "Hey, uko mzuri katika hiki, uko vizuri katika hiki, napenda hiki," japo kuwa na vitu vingine vibaya. Na sasa kuna namna bado unaona mbona hakuna connection, what is happening? So saa nyingine inawezekana kuna uchawi ulifanyika, lakini of course kwa wana wa Mungu tunapoongeza kwenye maombi, of course ndo tuna break hiyo ili Mungu aweze kututoa. So Mungu atubariki as we learn together. Yeah.
Yeah.
Thank you so much.
Mimi hapa nilikuwa nataka niongelee issue ya tendo la ndoa. Sijui nitakuwa nimeenda kinyume sana na topic. But anyway, yani nilikuwa nataka niseme hivi, yani kunataka ni watetee wa mama kwamba tendo la ndoa jamani, yani wa baba lina mambo mengi kwa mwanamke. Haliwi tu lile la yani the end results, eh? Wanawake wanataka affection, yani na ianze asubuhi, kwa maana hivi vitu vinafanya mtu unachoka, yani kwa sababu
Yeah. Yes. So,
I'm sorry, but I just feel kwamba to sustain our marriages, eh?
Wow.
Hii tendo la ndoa hii ambayo mwanamume anatoka kazini afu unarudi nyumbani alafu unataka jigijigi tu, alafu yani hakuna kilicho happen hapo katikati, inakuwa ni ngumu kwa sababu yani mwili unakuwa yani unakataa, inakuwa kwa sababu yani unakuwa kama vile ni mizigo tu ambao ukiingia kitandani unataka
hilo somo jingine hilo.
No, but to sustain our marriages, just to give it as a warning, to say, I'm just saying it as a warning kwamba jamani, something needs to be, maybe we'll come back and talk about it properly.
Labda kwa kuiongezea nani, kwa kuonesha kwamba hiyo point yako inaendana na kitu tunachokiongelea leo. Wanavyosema kwenye takwimu, ndoa nyingi, sababu kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika ni infidelity, ambayo obvious labda mwanaume anakuwa anasema yani in one way or the other ametoka nje kufanya hicho kitendo, au mwanamke, of which is very rare though.
Ni wengi siku hizi, ni wengi.
Na sababu nyingine, sababu kubwa ni swala la pesa. Kwa hiyo hiyo topic nani, hiyo point aliyoiongezea Winnie, it's very very valid kwenye swala ambalo tumelizungumzia leo kwa ujumla, kwa sababu ndoa nyingi kwa takwimu kubwa ni infidelity pamoja na finance. Hayo mambo mawili ndio yamesababisha ndoa nyingi kuisha au kuvunjika. Kwa hiyo Winnie, you're very right. Yani it has to be spoken.
Yeah, mimi nimelileta kwa sababu samahani, nimeleta kwa sababu ni maswali ambayo tunatumiwa na watu in terms wanataka kusikiliza what is our opinion, unaona eh?
Yeah.
Na kwa mfano sasa kama mtu anakuwa na mme wake, ni ana mme, ndoa ipo, lakini still huyo dada anatoka anaenda anaingia kwenye dating sites, aenda kutafuta solution huko nje na mme wake yuko ndani ya nyumba, something is not right, unaona eh? Kwa sababu yani ni kwamba ata end up kuacha ndoa yake kwenda kwa sehemu nyingine, you understand? Yani something needs to, anyway, we'll come back and talk about it as a separate topic kama tutakuwa tuna hizo nguvu, but it is a massive problem, especially for I wanna say for our men.
It is.
You are very right. And I think that we have to come back to discuss. Yeah, it's something very, very
Alafu unakuta mwanamke anachana na mume wake, our type, afu anaenda anaoana na watu weupe. Oh, sorry, Lilian, you can finish.
Really finish.
Yeah. Asanteni sana kwa kuwa nasi, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, na basi endeleeni kushare video zetu na kusubscribe. Basi mbarikiwe sana mpaka hapo tena kwenye kipindi kingine. Bye bye.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.